Njenga, wewe bwana rafiki yangu, wewe Njenga, mimi rafiki yangu, na urafiki wetu wa siku nyingi sana, lako wewe langu mimi, langu mimi lako wewe. Sasa mimi mwenzio nina tatizo.
Yepi hayo?
Mwanangu yule Shado yule, yaani simuelewi kabisa sasa hivi tabia zake, sijamuona hata siku moja au kusikia akiwa na msichana au kumuona mle nyumbani kwake anatoka na msichana au kusikia tu kuvumishwa, bwana leo mwanao kafumaniwa huku au ka bwana katia mimba mtoto wa mtu aka sijawahi kusikia hivyo. Sasa hapa nilipo nina wasiwasi kwelikweli, yani yule mtoto sijui nitamkosa yule mwanangu, sijui yani sielewi, unajua.
Una wasiwasi ya kwa mbende?
Ah, sana. Sasa hilo Njenga usio na wasiwasi nalo. Kwa sababu gani? Wewe mpaka umri uliokuwa nao hivi ni sio kuwa na wasiwasi kwamba nimemkosa? Lazima nitakuwa na wasiwasi. Hivi hata wewe Njenga ungekuwa wewe kweli useme ukweli wako. Hivi wewe ungekosa kuwa na wasiwasi? Eh? Wewe ungekosa kuwa na wasiwasi?
Sasa nisikilize.
Eh.
Hata mimi yule kijana kwa kusema kweli, kadri ninavyomchunguza simuoni kama vijana wenziwe. Sasa mimi nilikuwa namchukulia saa ingine ndo kama watoto wa zamani, sababu vijana wa kizamani mpaka nafikia umri saa ingine kushika wembe mwenyewe ndo anajua kufanya matamanio.
Yaani hapo ndo pananipa mimi matatizo hapo, kwa sababu huo uzamani anaopata wapi? Eh? Huo uzamani anaopata wapi? Yaani kila unavyonikadiria kumfikiria, ukinitathmini, yani upati kabisa hilo neno. Lakini sasa nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kabisa, nina wasiwasi kweli kweli. Huyu mwanangu huyu inawezekana huyu ana majambo huyu ajabu ajabu huyu. Au nishamkosa huyu mwanangu wenyewe. Yaani shida kubwa hasa ipo hapo kusema huyu labda nishamkosa huyu mwanangu.
Sasa wewe lengo lako upate nkamwana upesi?
Ah, nijue tu mwanangu, unajua ukinijua unataka kama unatafuta huyo nkamwana yenyewe tena usije kupata aibu. Maana sasa hivi nikinitafuta nkamwana sasa hivi, maana ninachoshindwa. Sasa hivi unaweza kunitafuta nkamwana ukankabidhi. Alafu baadaye kumbe ndo nani? Haya, aibu si ninayo mie.
Aibu kweli, lakini sasa nisikilize sasa kwa makini. Ili kuondoa wasiwasi, hilo jambo niachie mimi. Kwa muda siku 2 nitakupa jibu.
Hamna shida.
Kama unaniamini lakini.
Ah, sasa mimi wewe saiba wangu, mimi nakuamini. Kwa vile wewe upo jirani naye hapo. Wewe utafanya uchunguzi wako, mimi nakujua. Wewe huwezi kukosa kujua jambo.
Basi nimekwisha hilo, wewe niachie mimi.
Basi hamna shida.
Haya.
Hamna shida wewe.
A few moments later.
Njenga.
Hebu twende huko. Usinishangae bwana, twende huko.
Unajua sijakuelewa Njenga. Ina maana siku 2 hizo ulizokuwa umetaka ndo majibu haya unaonipa?
Ndembo. Sasa ukifikiria mimi ningefanya nini? Mimi dokta? Eh? Wa kupima kusema sijui pengine hiki, mimi dokta huyo? Moja, la pili, wewe ushakuwa mtu mzima. Ina maana majibu hujayapata. Hapa wewe kilichobakia Ndembo kukuthibitishia tu. Na Ndembo, umejitahidi na kupa hongera. Umezaa mtoto smart, yuko ngangari. Ndembo, sasa ukitaka mimi nifanyeje? Na nakuhakikishia Ndembo, mtoto yule yuko smart. Na kuanzia leo mimi sitomwacha, na mimi ndo mkamwanao.
Bado sijakuelewa. Ina maana hayo unaoniambia nasikia kwenye kichwa changu na masikio yangu, unaniambia kutoka mdomoni mwako na macho yangu ndio yanavyoona hivi hivi, au nipo kwenye ndoto mimi naota mimi? Eh? Au naota mimi?
Bwana, si unataka majibu? Nikakwambia nakupa siku 2. Siku 2 mimi nikaiona mbali. Kwa sababu pale uliponiambia tu, mimi mwenyewe mwili wangu tayari ulikuwa unaanza. Ndio maana nikakupa siku 2. Inawezekana ile siku ya kwanza nikaja kung'una ng'una akakataa. Siku ya pili anaweza akakubali. Kwa bahati nzuri Mungu kajalia akakubali siku hiyo ulioniambia nimetoka pale mimi nimekuja kamilisha.
Njenga. Njenga uswaiba sasa unataka kuvunja Njenga. Yaani ina maana unataka kuniambia Njenga umepita naye mwanangu?
Na kuanzia hii leo eh? Ondoa hofu, mwanao yuko ngangali na mimi ndo nkamwana, na kuanzia leo ninakuita baba mkwe. Shikamoo.
Aha. Sasa zee kama lile nimpelekee mwanangu mahali. Jamani, hii dunia inaenda wapi sasa hii? Jamani, mtu kataka mwenyewe kwenda kumpima mwanangu. Ina maana leo mimi sikubali, ngoja niende huko.